Usisahau kusubscribe ya EJN Media, kulike, kucomment na kushare uwe wa kwanza kupata update zetu.
Kusubscribe channel ya EJN na ili uwe wa kwanza kupata zetu.
Shalom, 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 shalom. Kwa majina naitwa Prophet Enock Jamhuri, ninatumia EJN, channel yangu naitumia EJN. Kabla yote, naomba usubscribe channel yangu ili uweze kupata vitu vizuri, uwe wa kwanza kupata contact. Leo ninakuja kwa habari ya kuzungumza habari ya kwa nini watu wengi wanakwambia majini. Leo nataka nikufundishe uweze kuelewa ni nini hawa watu. Leo nataka nikupe story moja. Kulikuwa na vurugu huko mbinguni. Kwa lugha nyingine, malaika walioasi walifanya uasi huko mbinguni. Ukisoma katika ule Ufunuo 18, 12, 12:7, yes. Kwa hiyo wale malaika wakashushwa duniani, na hao malaika wakaja wakazaa na wanadamu. Kwa baadaye wakapatikana mafilosofi na kwa lugha nyingine ya tunaita majitu. Kwa yale majitu baada ya mafuriko au kwa lugha nyingine tunasema gharika ya Nuhu, wale majitu walikufa. Sasa swali inakuja, kama nafsi ya ambayo sio ya Mungu ikifa, maana hii nafsi haiendi wapi? Mbinguni, huwa inakaa duniani na inaishi duniani. Kwa zile nafsi mpaka leo zinaishi duniani, zinatangatanga duniani, ndivyo sasa zinatafuta mwili wa kuvaa ili iweze kufanya maangamizi, uharibifu. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba kuna majitu yani sema majini mazuri, majini mabaya, hapana, wote ni wale waliohasi. Nilikuja kusoma kitabu cha Enoko, nikaja kujua uasi uliofanyika huko juu mbinguni, na jeshi kubwa la malaika lilitupwa duniani, na baada ya kutokea hayo wale malaika ni kama nilisema mwanzo, wakaja wakazaa na wanadamu. Ndipo Mungu alikasirika akaamua kufanya hilo tukio la kufanya gharika. Ukisoma katika ile Mwanzo 6 mstari ule wa kwanza inazungumzia habari ya Mungu anasema, tazama moyo wa mwanadamu siwezi kubisha nao, kwa sababu siku zote huwaza mabaya. Kwa hiyo na ukisoma pale anakuambia hivi, maana wana wa Mungu walipenda wanadamu. Wana wa Mungu ni nani? Ni hao malaika, wakawapenda wanadamu wakazaa nao. Ndipo uasi ukaendelea, madhambi yakaongezeka. Ndipo sasa Mungu akaamua kushusha ili gharika. Kwa hiyo leo hii nataka nikuibie siri hii kwamba hakuna mtu asikudanganye kwamba eti kuna majini mabaya na wazuri, wote ni wabaya, kwa sababu ni nafsi ambayo iliyo hasi, na hizi nafsi zipo duniani na zinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo nimekuja na hilo uweze kuelewa. Na hawa watu hawa malaika ndio wakaleta habari zingine za uchawi. Uchawi ni nguvu ambayo inatokana na malaika walioasi. Kwa hizi nguvu zinatumika vibaya pia kwa habari sehemu mbalimbali, kwa sababu malaika wale waligoma kuwa chini ya wanadamu, wakaamua sasa kuwa.